Kikosi cha udhibiti wa utoroshaji wa madini kwa kushirikiana na maafisa madini mkoa wa Mbeya na vyombo vya ulinzi na usalama mkoa wa Mbeya, katika kufuatilia utoroshaji wa madini walifanikiwa kuwakamata watuhumiwa 10 wakiwa wanatorosha vipande 334 vya dhahabu iliyochomwa ikiwa na jumla ya uzito wa kilogramu 9.879. Tunao watuhumiwa 10 ambao wanashikiliwa hivi sasa baada ya uthaminishaji wa dhahabu hiyo kufanyika. Kwa hivyo vipande 334 ambao ulifanywa na maafisa madini wakishirikiana na kamati ya ulinzi na usalama umeonyesha kuwa dhahabu hiyo ina jumla ya uzito wa kilogramu 9.879 ikiwa na thamani ya shilingi bilioni 1,555,476,586 na senti 44. Ingekuwa ni shilingi milioni 4.6 na kodi ya zuio ya TRA ingekuwa ni shilingi milioni 31, na hivyo kufanya tozo zote ambazo zilipaswa kulipwa serikalini kufikia shilingi milioni 144,659,322. Sasa hizi ni fedha ambazo madini haya yangepita katika mfumo rasmi, serikali ingezikusanya, lakini kwa sababu yalikuwa yanatoroshwa, serikali ilikuwa inakwenda kupoteza fedha hii yote ya zaidi ya shilingi milioni 144. Watuhumiwa zaidi ya madini haya wamekamatwa pia na vifaa mbalimbali ambavyo vinatumika katika kupima dhahabu, ikiwemo jiko na vyungu kwa ajili ya kuchomea dhahabu, kipimo cha maji cha kupimia dhahabu, pamoja na mizani na kemikali aina ya borax. Watuhumiwa wote wanashikiliwa na jeshi la polisi na wamefunguliwa jalada kwa ajili ya upelelezi zaidi. Zoezi hili limekuwa likiendelea katika maeneo mengi nchi nzima na watu hao wamekuwa wakijirudia. Natoa maelekezo kwa kikosi cha udhibiti utoroshaji wa madini kuimarisha usimamizi katika mipaka ya nchi yetu ya Tanzania. Madini haya yanapelekwa katika baadhi ya maeneo nje ya mipaka yetu, kwa hiyo tuimarishe mipaka katika sehemu nyingi ambako madini haya yanapita, tushirikiane na vyombo vya ulinzi na usalama katika maeneo husika.
Akitoa taarifa kwa wanahabari jijini Mbeya, Waziri wa Madini Anthony Mavunde amesema kuwa watuhumiwa hao walikamatwa Machi 16 mwaka huu mtaa wa Iromba, kata ya Iromba jijini Mbeya, wakiwa na vifaa vya kuchomea dhahabu na mizani ya kupimia pamoja na sawa za kusafishia, ambapo uchunguzi ukamilika watafikishwa mahakamani.
Kikosi cha udhibiti wa utoroshaji wa madini kwa kushirikiana na maafisa madini mkoa wa Mbeya na vyombo vya ulinzi na usalama mkoa wa Mbeya, katika kufuatilia utoroshaji wa madini walifanikiwa kuwakamata watuhumiwa 10 wakiwa wanatorosha vipande 334 vya dhahabu iliyochomwa ikiwa na jumla ya uzito wa kilogramu 9.879 ikiwa na thamani ya shilingi bilioni 1,555,476,586 na senti 44.
Mavunde ameongeza kuwa tukio hili ni la pili kutokea mkoani Mbeya na kuagiza kamishna wa madini kuzifuta leseni zote zinazomilikiwa na watu hao.
Zoezi hili limekuwa likiendelea katika maeneo mengi nchi nzima na watu hao wamekuwa wakijirudia. Natoa maelekezo kwa kikosi cha udhibiti utoroshaji wa madini kuimarisha usimamizi katika mipaka ya nchi yetu ya Tanzania. Madini haya yanapelekwa katika baadhi ya maeneo nje ya mipaka yetu, kwa hiyo tuimarishe mipaka katika sehemu nyingi ambako madini haya yanapita, tushirikiane na vyombo vya ulinzi na usalama katika maeneo husika.
Kwa upande wake, mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Mbeya, mrakibu mwandamizi wa uhamiaji Mbaraki Alhaji Batenga, mkuu wa wilaya Chunya, amesema kuwa Ili kukomesha uhalifu unaofanywa na baadhi ya watu kwenye mitaa, viongozi wa mitaa hawana budi kuandikisha wananchi wao, huku kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Saka Benjamin Kuzaga ameongeza kuwa wao kama jeshi la polisi wataendelea kukabiliana na wahalifu wote wanaokiuka taratibu za sheria za nchi.
Naomba wenyeviti wa serikali za mitaa na vitongoji, kuna lile linaloitwa daftari la wakazi, sijui kama nini mnalo.
Tunalo.
Sasa hawa wakazi wako kwenye daftari. Wito wangu wakazi waandikishwe, kila mtu na shughuli zake na kufuatia, na pale mnapoona kwamba kuna shida yoyote, kuna utata wowote, taarifa zitolewe mapema kwenye vyombo vya ulinzi na usalama ili kuondokana nayo mashaka mliokuwa nayo kwenye mtaa wenu.
Wale ambao wanaelekea kwenye kutorosha dhahabu kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, sisi tutaendelea kukabiliana nao, na kuanzia sasa hivi mkoa wa Mbeya kama ambavyo Mheshimiwa Waziri amesema, sisi hatumfumbii macho mtu ambaye anatorosha rasilimali za nchi. Kwa hiyo tutaendelea kukabiliana nao wote